Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diva the Boss pamoja na mume wake, huyu bwana anaitwa Abdurazak. Unajua ni mtu ambaye sasa hivi Diva anaonekana kuwa na furaha sana toka amempata huyu mwanaume. Licha ya kuwa maneno ni mengi, kaolewa na mganga, lakini Diva anakuambia kwamba kama ni mganga basi naomba uniroge ili nikupende zaidi. Lakini bado watu wanamwambia kwamba hasa kuroge mara ngapi wakati ameshakuroga kutoka milioni 500 mpaka kwenda kuolewa kwa bure. Watu wanadai kwamba kuolewa bure, lakini hatuna uhakika kama kuolewa kwa bure. Mimi naamini mwanaume anaweza kama ametoa chochote kidogo, hata msaafu tu. Unajua zile. Sasa Diva the Boss bana anaendelea kuwarusha roho watu, japokuwa watu wanasema kwamba Diva unakosea sometime, kwa sababu unajua huyu mwanaume ana mke mwingine. Kwa unapoanza kuonyesha mambo ya mtandao inakuwa ni yale yale ya Queen Darleen pamoja na Sabla. Baada ya Queen Darleen kuolewa na Isiaka, akawa ni mtu ambaye alikuwa anafanya vitu kumuumiza mke mwenzie ambaye ni Sabla. Mwisho wa siku mambo yakawa Sabla akawa mpaka analia, anaumia vitu kama vile, lakini mwisho wa siku sasa hivi upendo umeshaisha kwa Queen Darleen, umesharudi kwa Sabla. Kwa hiyo anamwambia na wewe endelea sasa, ufanye vitu kwa kumuonyeshea mwanamke mwenzio ukihisi unamkomoa, lakini mwisho wa siku mwanamke huyu akija kupata naye nafasi ya kurudiwa tena kwa mara nyingine, ukishachoka na mwanaume utaanza kuumia. Wanamwambia kwamba Diva the Boss, punguza mbwembwe na mume wako, unatukira wenye wivu. Wenye wivu wanasema. Sasa mimi acha nikuwekee video kwanza hapo akimwonyesha Diva akiwa na huyu mwanaume wake, halafu tuone aliandika nini Diva the Boss na maoni ya watu wanasema nini. Kama utakuangalia video, Diva the Boss hapa akaja akasema kwamba kwa raha zangu mie mwenyewe, kwa raha zangu mie na mpenzi wangu Sheikh Abdurazak Salum, husband and wife, tuna enjoy maisha. Kwa raha zake, kwa raha zake yeye na mme wake, kwa raha zake na mme wake wana enjoy maisha. Huyo anasema kwamba ndoa za mitandaoni zinaishiaga pafupi sana, zinaishiaga pafupi sana, hazifiki sehemu yoyote. Endelea kutuaminisha unapendwa, kumbe maskini wa Mungu unajifariji tu. Tuone kweli una mume ambaye anakujali, lakini mtakuja kulia. Wewe sio kwamba sipati picha ya mke mkubwa. Jamani, akiona haya mambo anajisikiaje? Yaani sipati picha kabisa, najaribu kuvaa viatu vyake lakini nashindwa. Wewe kwamba huwa hatuna viranga kwa sababu tushawajua vyema tabia zao. Usikute akamshukuru yote, akamshukuru huyo milioni 500 kujitolea, akachukua angarau analala kwa amani. Wasema kwamba maana sio kwa heka heka hizi jamani, kweli mke mkubwa sijui kula asivyo na hali gani, atakuwa na maumivu makubwa sana. Wasema maumivu makubwa sana, acha hivi wanaume, hata wanaume hili walionagi kwa kweli. Yaani sawa dini inaruhusu kuwa na wanawake wawili, lakini sio kuonyeshana kiasi hiki. Ujue mapenzi yanauma, hata kama nimekuruhusu, yani inaonekana kabisa nitahisi unampenda huyo mwanamke kuliko mimi, hata kama nimekuruhusu, basi utakuwa ni wivu, alafu nakuja mruhusu, umemruhusu kishingo upande. Yaani kama umemruhusu mume wangu oa mwanamke mwingine hivi na hivi, kwa maana yake unakubali kwa chochote ambacho kinatokea, na sio kwamba eti mapicha picha haya ma videos ndio aanze kukuumiza uanze kulia, inakuwa hujamruhusu vizuri. Wasi kama mke mwenzio mbona akapoa hata hajitokezi, au ni wivu au hana wivu na mume wake. Wasema jamaa akachukua kwa shilingi ngapi, milioni 500 au ni 200,000 tu. Wasema kwamba huyo mke mkubwa ana moyo sana kwa kweli. Yaani mimi ndio maana nasemaga siwezi kuolewa kwenye ukewenza hata siku moja. Bora tu niendelee kubaki hivi hivi, lakini sio kuolewa ukewenza. Lakini wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba siku hizi bana, hata kama ukisema kwamba siolewe kwenye ukewenza, huyo huyo mpenzi wako ulionaye unakuta na mchepuko karibia wanne. Kwa ni bora ukabaki ukawa kwenye ukewenza ambao unamjua kwamba mke mwenzangu ni huyu, kuliko kuwa kwenye mahusiano ambayo mume wako ana wanawake wengine zaidi ya mmoja, ambao hawajulikani. Siku ukija kujua ndio utaumia zaidi. Ni bora kaolewa na mtu ambaye unajua kwamba huyu hapa hivi ana mwanamke mwingine.
Kwa hiyo kikubwa nyewe ni kujaribu kumjenga, sio na tamaa za hapa na pale, tena kutembea na wanawake wengine, vitu kama hivyo. Huyu anasema kwamba dada Diva, umeyajua mapenzi ukubwani wewe, unaonekana bado mshamba sana, yani unakira, unaboa sana. Wanasema kwamba you're so pretty my enjoy it your time. Waambia huu mwaka ni wenu, mtanyoka, na waambieni mtanyoka sana. Wanasema huu ndio ujinga, ndio maana hamdumu kwenye ndoa, mnafanya hivi mtandaoni, baadaye uachiwe, unategemea nani atakutongoza, mtaendelea kuhangaika kwenye mapenzi mpaka mfe. Okay, kwamba hii ndio inasababisha wanawake wengi wanakuwa wanateseka kwenye ndoa. Kwa mfano hapo Diva aachike na mume wake, waachane manake, alafu mwisho wa siku Diva tena atake kuolewa na atake muoa kwa sababu kishaona hizi video. Lakini hizi video sio kwamba ndo kitu pekee ambacho kikapelekea Diva asiolewe au asipate mwanaume, kwa sababu ni kuonyesha mapenzi. Sometimes hapa hivyo inaweza kusababisha pia hata mwanaume ambaye anataka kumuoa Diva mwingine akatamani zaidi, kwa sababu asema Diva inaonekana anapenda sana vitu hivi, alikuwa anampeti mume wake, alikuwa anampetipeti sana, alikuwa anamuonyesha mapenzi hatari. Kwa hiyo na mimi acha nijaribu, ona nikapata bahati ya kuwa naye. Hivyo yani. Kwa hiyo unasema kwamba eti anaweza kaachika kosa mtu kuwa naye, inategemeana na mtu yeye anataka kitu gani. Kuna mtu ambaye hapendi mwanaume wake amweke mtandaoni, kuna mwingine pia anapenda pia awekwe mtandaoni. Wasema jamani, kijana mzuri hivi ndio unamuita mganga tapeli, wamwache bana na kazi yake. Diva enjoy maisha, acha kulalamika wanaokutukana, acha ongee, lakini wewe kula maisha. Wanasema kwamba uliambiwa wewe hizo hela unazo sihitaji mara bilioni 1 mara 500, hujapata mwanaume, angalia sasa umekuwa kama mtoto baada ya kupata mwanaume anajua mapenzi. Nasikia hadi mahali hukutaka na gharama zingine umetoa wewe mwenyewe zote. Kikubwa usimpoteze huyu mkaka. Chezea mapenzi wewe. Maex wako wote walikuwa wajui kukutumia vizuri. Sasa umekutana na mwanaume ambaye anajua mapenzi, umelainika tena umeolewa bure kabisa. Wanasema kama siku mkiachana sijui itakuwaje. Wasema kwamba tusamee, tumekoma Diva. Mbona unamkaba sana mpenzi wako, anashindwa kupumua. Mlegezee kidogo bana. Wanasema kwamba mtaachana tu, lakini tunawapa tu muda. Wanasema kwamba mbona kama mnagombana Diva, mahaba gani hivyo jamani, ukabana mashingo. Ndio mahaba yenyewe hayo ndugu yangu, kama hujui ndio mahaba yenyewe hayo ambayo yanatakiwa mjini. Wanasema kwamba Diva the Boss, enjoy maisha mama, wala usiyumbishwe na maneno ya watu wanafiki wenye roho mbaya wazandiki. Wewe upo utaendelea kuwepo, wenye kusema waseme tu. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwenye page ya Diva the Boss baada ya kuposti video akimuonyesha yeye pamoja na mume wake wakiwa wana enjoy maisha. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, gusa mara moja, unakuwa turn on notification.